Hapo kwa Gengeton, eh? Is it still there? To be honest too. According kwa your honest opinion, umeiona ikianza in the early 2018, 19, hapo 2020, unaweza compare then na sai, is it still there?
Sahii siwezi sema ati iko pale penye ilikuanga kwa peak. Ilikuanga inazoza vibaya sana Gengeton. Saa hii imeenda chini. Lakini bado nasema Gengeton bado inakuwaga na vibe fiti ya Kenya. Na unasikia hadi watu wanaulizanga, Gengeton iliendanga wapi? Watu wengi sana wanaulizanga hivyo. Gengeton ilienda, kwa hivyo wanatamaningi tu irudi. Kwa sababu hiyo vibe yake ilikuwanga fine.
So according to you, nini ilifanyika enda down? Because mi nilikuwa najua like that's the definition of the Kenyan sound. Hatujaikuwa na sound ili make wave like hiyo, juu ile sound ili make hiyo wave back then ilikuwa ni genge. So and then ilikuwa kapuka, then from those two hatujaikuwa na sound ili make wave kama Gengeton venye ilifanya. Then all of a sudden it's not there. So according to you, wewe mwenye umeona ikikua, wewe pia you are an artist unafanya hiyo genre, nini ilifanya ikafall hivyo venye ilifall?
Ni wasanii tu bado. Wasanii ndo walifanya tu ikafel. Najua tu msanii tu ndo anawaletea nini ngoma. Sasa msanii kama hawaletei ngoma, hiyo haiwezi endelea. Hiyo Gengeton haiwezi endelea. So nasikia sasa hiyo wasanii wao wamenyamaza vibaya sana. Wasanii wa genge tu. Enye tu nimeona walitoa juzi kama Ochungulo alitoa hii issues. Hii inachezwa kwa maklabu hadi saa hii unaisikia inachezwa kwa maklabu na ni mpya. Lakini sasa hiyo ni consistency ndo hawana siku hizi. Wangekuwa wameendelea kutoa hivyo bado sasa ungekuwa unasikia wakicheza huko maklabu. Walinyamaza tu hivyo tu.